Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bana, mtaa unaongea kwamba wauni sio watu wazuri na siku zote tunafahamu hivyo pia. Hii ni OS Kitaa, ni Twalib TZ. Kumbuka tunaangalia OSTV Tanzania, OS Kitaa Show kama nilivyokuambia, na leo tuko Dodoma hapa. Tumekuwa Dodoma siku kadhaa hivi na tutaendelea kuwepo sana hapa pia. Sasa leo tuko mitaa ya Bahi Road. Okay, hii ni njia ya kwenda wapi hapa? Singida, au sio bana eh? Hatujatoka nje sana ya mji, of course tuko town hapa. Tutaendelea kupiga story pia na wana maswali kidogo na inakuwa tunaenda sawa, lakini leo nitakuwa na swali moja kubwa kwamba hivi kuna tofauti gani kati ya kibonge na mnene? Sasa mimi ni kimbaumbau, mimi si mnene na nini, so utaenda kufahamu pia yote haya kupitia OSTV Tanzania. Usisahau tu kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel hii ili tuendelee kuwa sawa. Madini kibao yanafuata, inakuwa mpango mzima. Kwa sasa bana, tutaenda kuongea na washikaji na nikicheki hivi naona kuna mwanangu pale katulia kabisa, tutaenda kupiga naye story bana. Aseni aje?
Shwari.
Mambo vipi?
Da, fresh inakuwaje?
Salama kabisa.
Sana.
Bana, Dodoma sasa hivi imeingia kwenye uchumi wa kati toka mwaka gani?
Ya, nafikiri tangu mwaka 1961 Tanzania inapata uhuru kwa mara ya kwanza, nchi yetu inakuwa katika uchumi wa kati.
Dodoma imeingia kwenye uchumi wa kati, yani Dodoma sababu kuna nchi na Dodoma. Dodoma yenyewe imeingia mwaka gani?
Hapana, Dodoma ukiweka ukisema kuingia kwenye uchumi wa kati, ina maana sasa tuseme Tanzania imeingia kwenye uchumi wa kati na Dodoma ikiwemo.
Ala.
Ya.
Sawa, hivi kuna tofauti gani kati ya mnene na kibonge?
Mi nafikiri tofauti haipo, ila tu ni maneno ambayo yanatengenezwa mitaani. Na nafikiri neno hasa ambalo linatakiwa litumike kwa Kiswahili fasaha ni mnene. Ila kibonge linakuja tu kwa maneno ambayo yanazaliwa mtaani, kwa sababu Kiswahili kama unavyojua ni lugha ambayo inakuwa kila siku.
Sawa, wewe ni mwanachuo bwana.
Yeah, mimi ni mwanachuo.
Swali dogo tunataka nikuulize.
Ndio.
Hivi methali inayosema punde si punde kwa Kiingereza ni nini?
Punde punde hapo naweza nikasema soon to soon.
Soon to soon.
Yeah.
E bana, leo tumepata maana ya punde si punde, soon to soon. Imekuwa hivyo bana. Hii ni kutoka Dodoma hapa na mambo yanakuwa mazuri kinoma. Sasa hivi tunaenda kuongea na watu wengine pia. Kumbuka mimi ni Twalib TZ, so wenzetu kazungumza na washikaji wengine. Let go, let go, let go. Brother nani vile?
Leonard Mwacha.
Anaitwa Leonard Mwasha. Hivi Leonard Mwasha, naomba niambie tofauti kati ya kibonge, mnene na mtu mwenye mwili.
Mtu mwenye mwili ni yeyote yule, hata mwenyewe una mwili.
Na
Wewe unao, sema hujajazia. Na kibonge manake ni tunaweza kusema ni unene ambao ni yani ni unaweza labda ukapitiliza unene kibonge huo. Lakini unene ni lazima juhudi ya mtu, kwa sababu kuzaliwa mfupi mwembamba hiyo ni Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini unene sijui na kitu gani, hiyo ni mashallah, unavyopenda kula mwenyewe, unavyopenda kujenga mwenyewe unakuwa mnene. Na unene pia unaweza ukasema ukapunguza unene. Lakini ushakuwa kibonge, hiyo imeisha hiyo. Unakuwa kibonge mpaka unakufa.
sawa. Mimi na imani Kiingereza utakuwa unafahamu hata kama sio sana. Kidogo kile cha kuibia ibia kile.
Sio sana.
Kuna neno, kuna methali inaitwa punde si punde. Hivi Kiswahili Kiingereza chake inaweza ikawa ni nini?
Punde si punde. Ningie. Nimesoma lakini sijakutanaga na hichi kitu kwa Kiingereza.
Ufahamu.
Sifahamu.
Kutokufahamu na kutokujua ni kitu kimoja, vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Kweli?
Yeah, of course kufahamu ni ufahamu wako mwenyewe. Kuna kutokujua, yani kufahamu ni maana yake ni kutokufahamu, yani kutokuwa na ufahamu maana yake ni
Sawa. Mimi naishi hapo bana. Punde si punde kwa Kiingereza ni nini? Itakuwa ni hilo bana, mimi sifahamu. Cha msingi ni kwamba weka comment yako hapo chini utuambie punde si punde kwa Kiingereza ni nini. Twalib TZ, hii ni OS Kitaa, tunaenda kuongea na washikaji wengine. Leo tuko Dodoma Bahi Road, tupo hapa mpaka baadaye baadaye. Nipo hapa nimekutana na kina dada pia warembo, nitapiga nao story kuhusiana na swali ambalo leo tunalo. Hii ni OS Kitaa, mimi ni Twalib TZ na swali ni lile lile tu, tofauti kati ya mnene na kibonge. Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Felista.
Felista. Hivi kuna tofauti gani kati ya kibonge na mnene?
Hamna tofauti.
Kwa nini?
Hiyo bonge ni rejista mtaani mimi ninavyojua, ila mnene ndo neno halisi. Kwa hamna hilo ni kitu kimoja, ila tu ndo hivyo mtaani wanatumia bonge au maneno yaliibuka tu basi.
Rejista mtaani. Sawa. Dada mambo?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hivi kuna tofauti gani kati ya bonge na mnene?
Kuna tofauti hapo, ipo kweli tofauti. Mnene ni yule mtu ambaye mnene tu hana manyama, lakini ukisema kibonge ni yule mnene alafu ana manyama tena zaidi.
Yaani?
Ana yani na mwili wake umejaa manyama sana, mnene kupita maelezo. Huyo
Sawa, hivi Dodoma imeingia kwenye uchumi wa kati mwaka gani vile? 2016 15?
2016.
2016. Sawa, eti ni kweli?
Sidhani kama ni kweli.
Kwa nini?
Nahisi imeingia kwenye uchumi wa kati sio 2016. Ni hivi karibuni, sio 2019.
Sawa. Tuachane na hilo. Ni 2016 10 na ngapi utatuambia kwenye comment hapo chini. Dodoma imeingia kwenye uchumi wa kati lini? Swali lingine ni kwamba wewe ni mwanachuo bwana. Na wewe pia si mwanachuo?
Ndio.
Hivi kuna methali ya Kiswahili inasema punde si punde. Kiingereza chake itakuwa ni nini?
Punde si punde. Kiingereza chake? Ah, sijui.
Sio soon to soon.
No.
Hapana, sifahamu maana yake.
Sio soon to soon kweli?
Hapana.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mimi ni Twalib TZ. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Edasta.
Nani?
Edasta.
Anaitwa Edasta. Edasta, kuna tofauti gani kati ya kibonge na mnene?
Kibonge na mnene kuna tofauti. Kwa zama hizi za sasa hivi ukiangalia kibonge, kwanza mnene tunajua ni ukiwa una hela afu ukawa mnene. Kwa ukiwa na hela tutakuita mnene, lakini ukiwa huna hela tutakuita kibonge kwa sababu utakuwa mzembe mzembe. Ndio tunachoamini hicho.
Wewe si mwanachuo?
Ndio.
Hivi punde si punde kwa Kiingereza ni nini?
Punde si punde. Soon. Punde.
As possible.
Yeah, inaweza ikaingia hivyo.
Bana, soon as possible manake punde si punde. Sawa, lakini swali lingine la mwisho la kidakudaku. Dodoma imeingia kwenye uchumi wa kati. Ilikuwa mwaka gani? 2015, 2016?
Imeingia uchumi wa kati kama 2019 hivi.
2019. Dodoma imeingia uchumi wa kati 2019.
No, Dodoma haijaingia uchumi wa kati.
Ni
Tanzania ndo tumeingia uchumi wa kati.
Kwani Tanzania yenyewe si ipo Dodoma?
Sasa ukisema Dodoma umemaanisha mkoa mmoja.
Ndio nasema Tanzania yenyewe si ipo Dodoma lakini.
Dodoma ipo Tanzania, sio Tanzania ipo Dodoma.
Sawa, iko hivyo. Punde si punde ni soon as possible, lakini pia tumeingia uchumi wa kati ilikuwa mwaka 2019. Sikumbuke vizuri. Sawa. Bana, bado niko mtaani na hapa nipo Bahirodi, Dodoma, Tanzania, katikati kabisa ya nchi. Na bado tunaenda kupiga story na washikaji. Hii ni OS Kitaa, mimi ni Twalib TZ. Na naona washikaji wako hapa, tunapiga nao story pia mbili tatu, maswali kidogo, akili kidogo, afu tunaenda sawa, inakuwa mzuka. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Twalib TZ jina langu. Wewe ni nani?
Adolf Hitler.
Nani?
Adolf Hitler.
Adolf Hitler. Do. Bana, huyu jamaa anaitwa Adolf Hitler. I don't know, lakini ndo jina lake bana. Sawa. Hivi kuna tofauti gani kati ya bonge na mnene?
Hakuna tofauti.
Kwa nini?
Kwa sababu bonge na mnene yote ni majina, ni bonge na mnene ni utofauti wake tu ni maneno tu basi, majina.
Hamna tofauti kabisa. Sawa. Wewe ni mwanachuo bwana.
Mwanachuo.
Hivi punde si punde Kiswahili Kiingereza chake ni nini?
Punde si punde.
Yeah.
Ah, hilo gumu kidogo.
Soon as possible watu wamesema, ni kweli?
Ah, yeah.
Kweli eh?
Kweli kweli.
Sawa. Iko hivyo, naenda kwa jamaa mwingine pia hapa. Shukrani eh? Mambo vipi?
Ah, fresh yes.
Fresh kabisa.
Swali.
Maswali ya jamaa umeyasikia?
Ah, nimeyasikia eh.
Unaweza ukayajibu?
Ah, yani ikiwezekana wewe arudie ili niwe najibu tu.
Ah, ukumbuke.
Ah, wewe niulize tu mimi nikujibu.
Ah, hivi tofauti gani kati ya mnene na kibonge?
Ah, mnene na kibonge. Mimi naona kama iko sawa hivi. Yaani mnene bonge, iko sawa yani.
Wewe hapo ulipo ni mnene kibonge?
Ah, mimi sio mnene wala kibonge, mimi mwembamba.
Wewe
Mimi mwembamba.
Kwani mbamba si ndio kimbaumbao?
Eh.
Wewe ni kimbaumbao.
Nakubali.
Sawa. Neno punde si punde kwa Kiingereza ni nini?
Punde si punde. Kwa mimi ninavyojua, lakini mimi najua kwamba as soon as possible. Yeah, hivyo yani.
As soon as possible.
Yeah.
Sawa, haina noma. Watatuambia kule. Subiri hapo hapo. Brother, habari?
Sure.
Jina lako?
Shadrack Elman.
Mnene na kibonge.
Umefanyaje?
Tofauti yao nini?
Maneno ya kibonge mnene ni mtu fulani ambaye yuko wastani, lakini tu ni yani ana muonekano fulani hivi, yani kidogo yani amekizi hivi hivi, amini vitamini vyote amini. Lakini kibonge ni mtu fulani ambaye amezidisha sana vyakula vya mafuta na nini, kwa maana kwamba hata muonekano wake pia kwa tafsiri nyingine ubonge unasema kama mnyama uzembe. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye hayuko kwenye position nzuri, yani ni minyama minyama fulani imejaa. Naweza nikasema hivi.
Nimekuelewa sana.
Umenielewa?
Sana.
Nashukuru.
Nimekuelewa?
Na mimi nimekuelewa. Tumeelewana ni
Tumeelewana. Mimi na wewe tumeelewana.
Tumeelewana. Kwa hiyo unaweza kufanya chochote kile.
Sawa. Eh?
Unaweza kufanya chochote kile.
Ah, sawa. Mimi sifanyi chochote, nataka nikuulize tu swali.
Niulize.
Kwamba mchumia juani ulia kivulini, Kiingereza chake ni nini?
Mchumia jua ya kivulini, sina taaluma hii ya Kiingereza, sijui Kiingereza kwanza, ndo mara ya kwanza kusikia neno hilo ukiniambia.
Kweli?
Kweli?
Lakini chuo si mnazungumza Kiingereza?
Hapana, mimi muongo, siwezi kuongea Kiingereza.
Kweli? Sawa, jamaa akasema tu kweli kwamba bana Kiingereza bana, ndio hivyo bana. Sawa, mimi nataka unisaidie kusema maneno haya. Msisahau kusubscribe OSTV.
Usisahau kusubscribe OSTV.
Shukran sana. Brother, naomba unisaidie kusema msisahau kusubscribe OSTV na kucomment.
OSTV au si? Ko msisahau kusubscribe na kucomment ostv.com.
Okay, sawa. E bana, msisahau kusubscribe na kucomment OSTV. Sawa, ilikuwa ni OS Kitaa, mimi ni Twalib TZ. Kama hivyo tunamaliza bana. Leo ilikuwa ni OS Kitaa kama kawa, na tulikuwa by road leo. Nimekuambia tuko Dodoma, makao makuu Bahi Road hapa, na swali lilikuwa ni moja kubwa kwamba kuna tofauti gani kati ya mnene na mwembamba, sio? So tumeongea na washikaji, majibu wameyatoa, lakini wao unaweza ukawa unafahamu majibu ya ukweli zaidi, unaweza ukayaacha kwenye comment hapo na ikawa mzuka zaidi. Lakini punde si punde, Kiingereza chake ni nini? Wasomi kibao mnatuangalia sasa hivi, so mnaweza mkacomment pia hapo chini, ikawa mpango mzima. Hii ni OSTV Tanzania, tapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kama OSTV TZ, unatupata kule, lakini ukienda pale mjini YouTube hapo ulipo sasa hivi ni OSTV Tanzania, so unaweza ukasubscribe hapo ikawa mpango mzima. Mimi pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii mara lazima nijipendelee pia kama Twalib TZ_26 pale Instagram, lakini ukienda Facebook au utaandika tu Twalib TZ utanipata pale. OS Kitaa nyingine tena itakuwa muda mwingine. Ciao.
Asante kwa kutazama OSTV.